Aalike baba, sisi tukuje tuongee baadaye. Gavana, karibu sana. Gavana, karibu, nataka ualike baba.
Haya, karibu, tumkaribishe gavana. Tukaribishe gavana.
Ehoe hoe. Ehoe hoe. Hamjambo? Salama lakini. Sawa sawa. Muko tayari kukaribisha baba? Muko tayari kwa Azimio la Umoja? Haya basi, tutayarishe makofi ya kilo. 1 2 3. Karibu baba.
Haya, haya, Lamu hoye! Lamu hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni, tumerudi Lamu. Baba amerudi Lamu. Mna furaha? Mna furaha? Tuna furaha tele kurudi Lamu tena. Leo baba amekuja na amekuja na mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, ikilia, baba amekuja kusema kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amukeni twende kazi. Mko tayari? Na tangaza ya kwamba harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi. Ukombozi ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuleta ukombozi ili uchumi wetu imarike. Na leo niko Lamu. Hapa Lamu tulikuja na tukaanzisha mradi ambao unaitwa LAPSSET. LAPSSET, Lamu Port, South Sudan, Ethiopia Transport Corridor. Huu mradi madhumuni yake ilikuwa ni kubadilisha maisha, sio hapa Lamu peke yake, lakini kwa taifa letu nzima. Tulisema tunataka kuleta Dubai, tulete Dubai hapa Lamu, tulete Dubai hapa Lamu. Ndio sababu mimi mwenyewe nilikuja hapa na waziri wa ardhi wakati ile Mheshimiwa James Orengo kuongea na Walamu, tukubalieni tulete hii mradi. Hii mradi madhumuni yake ilikuwa ni tofauti kabisa, kubadilisha hali ya maisha katika eneo hii yote. Lakini yale mnaona sasa ni kama tone ya maji kwa bahari, ukubwa yake bado iko. Wakati huu wameanza na bandari, wamejenga ile basi tatu peke yake. Hiyo ni kionjo. Hii port ya Lamu ikijengwa yote inatakana iwe na 32 berths. Even the biggest port in the east coast of Africa. Naelewa sawa sawa? Alafu tujenge international airport hapa Lamu. Sawa? Alafu tulete special economic zone hapa Lamu. Alafu tulete tourist resource center hapa Lamu, ili vijana wapate ajira, wamama wapate ajira. Alafu tujenge vile vile mtambo kubwa ya samaki hapa Lamu, ili wale wa Nigeria, watu wa DRC, wa South Africa, badala ya kwenda Dubai watakuwa wanakuja hapa Lamu. Tunajenga reli kutoka Lamu mpaka Isiolo. Ikifika Isiolo inapanda ingine inaenda mpaka Addis Ababa, Ethiopia. Ingine inatoka hapa naenda Pale Juba, Sudan Kusini, alafu naendelea mpaka kupitia Afrika, Central Africa mpaka Cameroon. Bandari inaitwa Kribi kule Cameroon, ili tujenge daraja ya reli ambayo inaunganisha bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi ya pande yetu hapa. Hii ni mpango kubwa ambayo itabadilisha hali ya maisha ya wasia wa Lamu peke yake, lakini wa Kenya kwa jumla yote. Tumesema tunataka kubadilisha hali ya uchumi. Ndio sababu tumesema vile vile kwa upande wa elimu, tunataka kila mtoto ambaye anazaliwa hapa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu apate nafasi sawa, hata kama wazazi hawana pesa. Sawa? Na kila Mkenya ikiwa kama yeye ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu. Kila Mkenya atakuwa na bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili tuwe na Universal Health Insurance Scheme kwa Wakenya wote. Ni aibu mkubwa wakati huu unakuta mtu ni mgonjwa hawezi kwenda kwa matibabu, maana yake hana pesa. Saa nyingine mgonjwa ameshika kwa hospitali ati bado hajalipa gharama ya matibabu. Saa nyingine maiti imeshikwa kwa hospitali ati mpaka pesa ilipe ndio maiti ititolewe. Aibu kubwa, aibu kubwa, mpaka sisi tumalize aibu kama haya, ili Wakenya wote watembee sawa sawa. Tunasema tunataka vijana wetu wapewe fursa ya maelimu ingine, wengine wawe specialists kama ya ICT, wengine wawe mechanics, wengine wawe plumbers, technicians na kadhalika, na wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mnakataa? Wangapi wanakataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Wangapi wanakataa wheelbarrow? Tunataka vijana wetu wapate kazi wa maana hapa. Hapa Lamu tunataka kuleta chuo kikuu cha Lamu, the University of Lamu. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Ili vijana wetu wote waweze kupata kazi. Sawa? Sawa sawa. Na mimi nimesema nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Nataka kuwa wanajeshi wa baba. Wangapi wanataka kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili nikisema forward march, ni forward march. About turn. Fire! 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 Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Mimi nataka kuona kama mtafire. Sisi tunataka mambo ya ufukara ikwishe kwa taifa letu. Juzi mimi nilisema kwa sababu ya hali ya ufukara na umaskini ambayo iko katika taifa letu, saa ingine ukame imekuja, mifugo zinakufa. Saa zingine mvua hakuna, inanyesha, mimea inapotea. Sasa unakuta saa ingine watu wengine wanalala njaa. Hatutaki kuona kama Mkenya yeyote analala njaa. Ndio sababu nimesema tutaleta ile kitu inaitwa Social Protection Fund ambayo itasaidia Wakenya ambaye hawana mapato. Na nilisema kuanzia mwaka ujao kila jamii ambaye hakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wanasema Ati baba anasema uongo, ati hiyo ni porojo. Baba ameshakuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Mimi najua yale mimi nasema. Najua yale mimi nasema. Mimi najua pale ambayo wao wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu. Hizo mianya mimi nitaziba zote, nitapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango hii. Wameiba pesa zenu. Sasa ile walikuwa wanaingia ndani ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe ambaye amesafionza damu ya ng'ombe. Sikiza akitembea namna hii, ati Omi anakuja amebeba pesa na magunia. Ati vikundi wa kina mama ameweka huko, kundi ya vijana ameweka huko, anaingia kwa kanisa ameweka huko, anakwenda kwa shule ameleta basi ya shule. Hiyo pesa yote ni mali ya umma ambaye ameiba. Sasa kuna wale wengine ambaye wanaenda kule kwa mahakama na kwenda kupata orders ya bandia, kwenda kutoa watu kwa mashamba yao na kwa ardhi yao. Hawa tunataka kuambia kwamba siku zao imekwisha. Hawa watu tutapeleka jela. Sawa sawa. Mambo ya hati miliki ardhi tutasuluhisha sawa sawa, ili Wakenya waweze kuishi kwa njia ya amani. Hapa Lamu, ukiingia baharini hapa, kilomita kama 200 ndani ya bahari, tuko na corridor inaitwa the Tuna Corridor, ambayo inatoka kule ziwa ya Maldives kuelekea ziwa ya Seychelles. Samaki maelfu ni maelfu ya tons zinapitia katika hiyo mkanda hiyo. Wachina na Wajapani ndio wanavua hiyo samaki wanaenda nazo, na ni samaki yetu. Tutaweka mitambo hapa Lamu, alafu tutaleta meli na barafu na kuingia kule na kushika hiyo samaki na kuleta hapa, na wamama wetu watapata ajira ya kutosha hapa. Hivyo ndio inafanyika kule nchi ya Namibia. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo tunataka kuona kama vijana wetu wanapata ajira wa maana, sawa sawa, na hata wamama, sawa sawa. Wamama mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono tena. Kwa hivyo mimi tutarudi tena Lamu, lakini mimi nataka kuona kama Walamu wamejiandaa vilivyo, ili mnataka baba aendelee. Baba aendelee. Aendelee asiendelee? Wangapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Sasa mimi naeneza ile kitu ya kuunganisha Wakenya inaitwa Azimio la Umoja. Na tunaongea juu ya U5. Moja ni utu, namba mbili ni undugu, namba tatu ni usawa, namba nne ni uzalishaji. Naelewa sawa sawa? Alafu namba tano ni umoja. Sawa? Nikisema moja, semeni inawezekana. Semeni inawezekana. Sawa? Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja.
Sasa nataka tumalize mkutano. Haya, vijana oye! Vijana oye! Vijana ya Lamu, nataka kuwauliza, mwizi ni mwizi? Mwizi ni mwizi?